Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia na kutuwezesha kuendelea au kukutanisha katika kipindi chetu cha Al-Akhlaq wa Tarbiya. Insha Allahu Ta'ala leo tutazungumzia katika adabu za chooni, namna gani Mtume alayhi salatu wassalam alitufundisha tukiingia chooni. Je, chooni ni sehemu ipi? Kwa sababu kuna al-khala na al-hamam. Khala ni choo ambacho kwamba tukienda kufanya haja kubwa, long calls kwa kizungu, na au short calls, long call or short calls, yani haja kubwa na haja ndogo yafanywa katika choo chaitwa al-khala. Kisha hamam ni choo ambacho kwamba tunatumia kama bafu kuoga, bathroom. Je, hizi zote zina hukumu moja katika kuingia, yani sheria ni moja? Naam, zote ni vyoo. Kwa ufupi, kitu chochote twa choo unachotumia ima kwenda kuoga au ni kwenda kutekeleza haja ndogo au kubwa, yote yaitwa choo. Kwa hivyo ni adabu gani Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha? Kwa sababu choo ni sehemu ambayo kwamba yachukiza, mtu aenda kutoa uchafu wake ambao kwamba uko ndani ya matumbo. Ni sehemu ambayo kwamba shetani ndo maskani yake, sehemu yake ya kuishi, ya kuketi, ndo maskani ya choo au ndo maskani ya sheitani. Ndio maana katika adabu ya kwanza tuliofundishwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni kuwa ukiingia chooni kwanza utangulize guu lako la kushoto, yani uanze kuingia chooni ukiingia kwa mguu wako wa kushoto, na huo mguu wa kushoto ukiingia ujaribu uvae viatu. Mtume alayhi salatu wassalam alitukataza kuingia chooni bila ya viatu. Kisha wakati ukiingia chooni kuna dua ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alitufundisha akituambia ukiingia useme Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Yani wamomba Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najilinda au nataka kulindwa na wewe Mwenyezi Mungu, a'udhu bika minal khubuthi, kutokamana na mashetani wa kiume, wal khabaithi, na mashetani wa kike. Je, utasoma huku waingia au bado? Waweza kusoma bado ukiwa nje na huku atanguliza mguu wako wa kushoto, au waweza kusoma ndani ya moyo wako huku ukiingia ndani, lakini usitoe sauti uko ndani ya choo ukazungumza ama ukataja jina la Mungu, haifai na ni haramu, utapata madhambi. Kwa hivyo nukta ya kwanza tumetaja ni tukiingia chooni tutangulize mguu wa kushoto, miguu yetu tuvae viatu, tusome dua Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Sasa tushaingia ndani ya choo. Pale chooni tujikinge na mambo gani? La kwanza, ukiingia katika haja tujaribu sana tena sana tusizungumze chooni. Utasikia mtu ashaingia chooni kisha yuaita nje, ma nilete tauli, au maji hakuna, au ndugu fulani msaidie na maji. Si makosa, lakini kwa nini usiingie na hizi vyombo ukaangalia kwanza maji yako hayako? Kwa sababu kuzungumza chooni ni makruhu. Utaona wengine waingia chooni waoga waimba nyimbo, wengine waingia chooni na simu wa chat, wengine waingia chooni na iPad waangalia, wengine waingia chooni Wabeba majina ya Mwenyezi Mungu hapo kwamba ni haramu, yote haifai. Twabeba vitu Qur'ani, twabeba vitabu kadhaa vimeandikwa majina ya Mwenyezi Mungu, zote hizo tujiepushe nazo. Kwa hivyo tukiingia chooni tujaribu sana tusizungumze, tusisome kitu chochote, kaswida, kitu chochote ambacho chafungamana na majina ya Mwenyezi Mungu, tusiimbe, tusicheze, tusiingie na vitabu vya kusoma, ima vya skuli, ni storybook, ni iPad, tusiingie nazo. Tuingie chooni, tuangalie lengo letu nini hapa chooni. Lengo letu ni twaingia kutekeleza haja. Kwa hivyo tukiingia chooni tufanye jambo lilotupelekea. Na jambo lingine ambalo kwamba tukiingia chooni tujaribu tusielekee kibla. Kibla usielekee wakati wa kutekeleza haja yako. Unaingia kwenda kufanya choo kikubwa, yani long call au short call. Usielekee kibla ukaanza kukojoa, au usipatie mgongo kibla, yani kile kibla ikawa iko nyuma mgongo wako. Hizi zote hazifai, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yake alituambia na kutufundisha akisema, la tastaqbilu alqiblata, musielekee au asielekee qibla, wala tastadbiruha, na wala musiipe mgongo hicho qibla, bighaitin, kwa kwenda choo kikubwa, yani kufanya haja kubwa, wakati kufanya haja kubwa, wala baulin, wala mikojo pia usijaribu ukakipa qibla mgongo wako. Walakin, na lakini Mtume atuambia ukikwenda haja kubwa na haja ndogo, ukiingia chooni, sharaqu au gharabu, bimaana tuambia tukienda chooni mgongo tuupatie imani uelekee mashariki au magharibi, bimaana mgongo uwe waelekea upande wa mashriq au upande wa magharibi, lakini sielekee kibla. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba ni muhimu sana. Je, vyoo vyetu viko vipi? Twaingia vipi chooni? Kisha wakati wa kuingia chooni tushamaliza haja yetu, tujaribuni sana tusiwe ni wa haraka wa kuenuka baada ya kukojoa. Peana time kidogo, jikohoze kidogo kama ni mtu mzima, jaribu malize mikojo yako, kwa sababu adhabu nyingi za kaburi imetokana na mambo mawili. Katika hayo mambo mawili Mtume alayhi salatu wassalam amesema ni kuwa moja, yule mtu katika kaburi alikuwa yuadhibiwa kwa sababu alikuwa akikojoa hamalizi mikojo, bimaana akishakojoa haraka haraka jitamba yatoka, kwa hivyo mikojo bado yamtonatona. Leo tukiwa skuli, tukiwa majumbani, tuna haraka ya kumaliza kukojoa, twatoka haraka. Ndio maana tukimaliza tukifika nyumbani, au ukiwa usiku abadilisha nguo na nguo yako yanuka, nguo ya ndani. Kwa sababu ya nini? Jiulize, ni kwa sababu mikojo hukumaliza, na bila mwenyewe kujua watoka mikojo ya kutona bila mwenyewe kujua. Wewe fikiri ni maji maji ambao kwamba umetumia wakati wa kujisafisha au wakati wa kujitamba. Kwa hivyo tuhakikisheni tukikojoa tumalizeni haja yetu, tusifanye haraka, mikojo hutonatona. Je, kuna dua gani Mtume alayhi salatu wassalam tufundisha wakati wa kujichamba, yani wakati wa kujisafisha? Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha dua wakati wa kujitamba au wakati wa kujisafisha, tusome dua ifuatayo akituambia: Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahishi. Yani Allahumma, ewe Mola, tahhir, usafishe, qalbi, moyo wangu, minan nifaqi, kutokamana na unafiki, wa hassin farji, na uhifadhi tupu yangu, minal fawahishi, kutokamana na machafu. Angalia dua hiyo, lakini usipige fujo mpaka watu nje wakakusikia kwa he, leo mtu fulani ameingia chooni. Hasha wakala, unaleta dua kwa ndani ya moyo wako, upitishe ndani ya moyo. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahishi. Ni dua ambayo kwamba tunatakikana tulete wakati wa kujisafisha. Na wakati wa kutoka, tukishamaliza haja, tuvae nguo yetu kwa taratibu, na pia tujichunge wakati wa kukojoa. Usikojoe kwa kusimama, mikojo yakadunda katika ardhi yakakuregelea ndani ya nguo yako. Tujiepushe na haya na rishash na rasharasha za mikojo kuregea ndani ya nguo zetu. Wakati wa kutoka, ukishamaliza haja yako, wakati wa kutoka, ukitoka chooni, tutangulize mguu wetu wa kulia, our right leg. Kwa hivyo tukitoka, tujaribuni tukitoka chooni tutangulize mguu wa kulia, na tukitoka chooni tukitanguliza mguu wetu wa kulia, tujaribu tusiwe ni wa haraka wa kurusha viatu ukajitia najisi, au usiwe wa haraka ambao kwamba watoka mbio mpaka viatu vya chooni ukavitoa nje ya chooni ukaenda navyo mbele ya sitting room au popote, kwa sababu itakuwa wabeba najisi. Kwa hivyo tujihifadhi na hizi najisi ambazo kwamba zitaharibu nyumba zetu, zitaenea katika nyumba zetu mpaka ziharibu mpaka ibada zetu. Na tukitoka chooni tusome dua ifuatayo: Ghufranaka alhamdu lillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani min albalai. Dua ni kitu muhimu sana. Adduau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya muumini. Kwa hivyo ndugu zangu, tujaribuni sana. Haja ni kitu muhimu sana kwa binadamu kukitekeleza, ni kitu cha dharura, kila mmoja hukifanya. Lakini pia tujichunge vitu ambavyo kwamba vitatupelekea tupate madhambi, tupate kuadhibiwa siku ya Kiyama. Kama mfano, tutaona sisi tukienda mipirani, tukienda kucheza boli, tukienda ni science clubs, tukienda ni theater, au tukienda pale popote music festival, utaona watu wanatafuta sehemu kama chini ya mti kukojoa, au watu wanapita njiani wenda kukojoa. Hizo zote ni makruh, haifai kukojoa sehemu watu wanapoketi ni maskani, ukasema mimi nawaudhi hawa watu, ngoja basi na mimi niwaudhi hawa watu nikakojoa watu maskani pale, ili watu wakija wasiketi. Haramu, haifai namna hiyo. Sehemu ya pili, chini ya miti kukojoa ni pia haifai. Tujikinge kukojoa katika tundu za wanyama. Unaona mtu anakojoa kwenda mpirani, hakuna pahala, muona kuna tundu hivi jabali, yakojoa, haifai. Mnyama aweza kutoka akakudunga, akakuuma, akakudhuru. Na Mtume alayhi salatu wassalam atuambia katika hadithi yake, ittaqu al-la'anaini, waogopeni wenye kulaani wawili. Maswahaba akashangaa wakauliza, ni nani hao ya Rasulullah wenye kulaani wawili? Mtume akamwambia al-la'anan, yani hawa al-la'anani, hawa wenye kulaani hawa ni wale ambao kwamba huwapatia watu sababu ya kuwalani. Ni kina nani na nani? Akataja wa kwanza, mtu ambaye kwamba hufanya haja katika ndia za watu. Utaona mtu ajua hii ni njia tu apita, enda kunya kusudi pale. Sasa wale watu wakipita watamsema kwa vibaya. Kwa hivyo nani alopelekea watu wa kusema kwa vibaya? Ni wewe uliofanya kile choo pale, ndio mpelekea watu Wakutaje kwa vibaya. Kwa hivyo Mtume amesema waogopeni au jiepusheni, jilindeni na sifa hizi mbili. Wewe ukapelekea watu wakutaje kwa vibaya, wakojua ndiani, au fi dhillihim, au katika vivuli vya watu kuketi. Wajua hapa chini ya kivuli hichi watu wanaketi, basi ukifanya kusudi ukaenda pale kunya au ukaenda pale kukojoa ili udhi watu tu. Watu wakija, angalia huyu, utaona mtu ya kusema kwa vibaya ama ya kuapiza kwa Mwenyezi Mungu. Nani alifanya namna hiyo? Wantaka wao, we mwenyewe ndio ulisababisha watu wakakusema na kutaja vibaya. Kwa hivyo tujiepusheni na hizi sifa mbili. Kwa haya machache, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusafishe nyoyo zetu, atujalie tuwe ni wenye kupenda sunna zake na kuzifuata, na tuwe ni wenye kusikiza maneno mazuri na kuyafata. Insha Allahu Ta'ala tufanye bidii tuungane tena katika kipindi cha akhlaq kitakachokufuata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.